Yetu umetupigania, umetupa uzima ambao tuko nao.
Tumelala, tumeamka Baba, tunasema asante.
Pokea sifa na dhati kutoka ndani ya nafsi, hata tukuinue kwa neema kubwa ambayo umetenda katika maisha yetu.
Umetulinda usiku mzima mpaka tumeamka Baba, tunasema asante. Acha Bwana
Bila wewe tusingekuwa kama jinsi tulivyo leo.
unaenea, unastahili juu ya maisha yetu Baba, tunasema asante, asante Baba.
Kama leo tunaishi na kupumua, ni neema yako ndio umetutengenezea mazingira. Pokea sifa na dhati kutoka ndani ya nafsi Bwana, hata tukuinue kwa neema kubwa ambayo umetenda katika maisha.
Katika wiki yote mengi umekwenda kutenda juu ya maisha yetu. Umetulinda, umetupigania, umetuvusha Bwana na mitego mingi wiki nzima.
Leo umetufikisha katika ibada letu la leo. Leo umetufikisha mzima kufika wazima.
Tunafika siku ya leo Baba, tunasema asante.
Asante kwa makubwa ambayo umetenda.
Mengi umekwenda kututendea, umetulinda, umetukinga, umetupigania Bwana.
Asante wa milele kwa jinsi umetenda mambo makubwa. Pokea sifa na dhati kutoka ndani ya nafsi, hata tukuabudu, hata tukusifu kwa neema kubwa ambayo umetenda.
Tumepita fasi ambazo mitego imetegwa, lakini kwa ulinzi wako tumepita salama Baba, tunasema asante.
Unastahili heshima na utukufu kwa matendo ambayo umetenda katika maisha yetu Bwana.
Acha Bwana sifa na heshima zikurudilie.
Unastahili kuhimidiwa, unastahili kutukuzwa.
Unatosha juu ya maisha yetu. Pokea.
Pokea sifa na dhati Bwana. Hata tukuabudu Yesu, hata tukuinue Yesu, hata tukuinue Bwana mabwana.
Asante kwa uaminifu, asante kwa takatifu la amani, asante kwa siku nzima, asante kwa pumzi ya bure ambayo unatupa tena kwa siku ya leo Baba, tunasema asante, tunakushukuru Bwana Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante Mfalme, familia zetu ni wazima, watoto wetu ni wazima Bwana, tunazunguka huko na kule katika mji huu, lakini Bwana unakwenda kuonekana juu ya maisha yetu Baba, tunasema asante.
Ni neema ambayo umetenda katika maisha yetu. Umetenda mambo makubwa, umetupigania, umetupa uzima, umetuokoa Bwana, umetutetea Bwana, umetupa kibali kikubwa Bwana. Wangapi ambao tulikuwa katika safari ya usingizi, wenzetu wamepitiliza, wenzetu wamepitiliza ndani ya sekunde Yesu, wapo katika muda mochari, lakini neema yako umetenda mambo makubwa. Umetupa uzima Bwana, umetupa uzima Mwokozi, umetupa uzima Bwana mwa Bwana, umetetea maisha, umetupigania Bwana, umetuokoa mkombozi uliye hai Bwana, umetenda mambo makubwa katika maisha.
Tukigonjwa Bwana tunapona Baba, tunasema asante. Bwana ambayo sisi tunayapona nayo ndio yale yale ambayo yanamaliza wenzetu na kuwapeleka kwenye mauti. Baba, sisi tunagonjwa tunapona, tunasema asante.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mkombozi, pokea sifa Bwana mwa Bwana Yesu Kristo uliye hai Bwana, uhimidiwe Mkombozi kwa matendo makubwa ambayo umetenda, hata tukuinue kwa neema kubwa ambayo umetenda, hata tukutukuze Bwana mwa Bwana, matendo makubwa ambayo umetenda katika maisha yetu.
Si kwamba sisi ni wazuri zaidi Papa, bali ni neema yako tu bado inatukirimia kwa ajili ya siku ya leo Baba, tunasema asante. Pokea sifa za mioyo, pokea utukufu kwa matendo makubwa ambayo unakwenda kututendea Bwana, tunasema asante.
Uhimidiwe Mkombozi wa maisha, uhimidiwe Bwana mwa Bwana kwa neema kubwa ambayo umetenda, umetetea maisha yetu, umetetea maisha yetu, umetupigania Bwana, umetupa uzima ambao tuko nao Bwana.
Ukiangalia dunia hii Bwana ni mengi Baba, ukifungua macho tunaweza tukamaliziwa kwa dakika, lakini Baba unakesha macho kwa ajili ya maisha yetu, unakesha macho kwa ajili ya bahati zetu, unatukinga, unatufunika mizunguko yote tunapoendea Bwana, tunakwenda kusimama na kutuonyesha wewe ni Mungu.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Masia, pokea sifa milele, pokea sifa Bwana mabwana. Ni neema kubwa ambayo umetenda katika maisha yetu, ni neema kubwa ambayo umetenda katika maisha yetu. Unastahili heshima Yawe, unastahili heshima na utukufu Bwana, hata tukuinue kwa neema kubwa ambayo umetenda.
Ndio maana Baba tunasema asante. Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukupa, tunarudisha sifa tu za mioyo, tunarudisha utukufu kwa kazi kubwa unakwenda kututendea Bwana.
Umetenda mambo makubwa, umetupa uzima Bwana, umetetea maisha yetu, umetupigania, umetupigania Yawe, umeokoa maisha yetu. Leo tungekuwa wapi Bwana?
Natendea wandugu zetu mahali popote walipo, wandugu zetu ni wazima Baba, sisi mahali tulipo tuko wazima.
Leo tungeitwa kila nani Bwana? Bila neema yako Bwana tusingekuwa kama jinsi ulivyo leo Bwana. Hata tukuabudu Mwokozi wa maisha, hata tukuabudu wa milele, hata tukutukuze Bwana.
Maisha yetu tunayoishi Bwana unakwenda kuisimamia na kutukinga na kutufunika. Tunasema asante kwa uzima, tunasema asante kwa afya njema Baba, tunakushukuru.
Matendo yako ni makubwa mno, matendo yako ni mazito, matendo yako ni manene mno, matendo yako ni mengi mno, matendo yako ni sawasawa na mchanga wa bahari, matendo yako ni mengi sana, sawasawa na nywele zetu ndani ya kichwa chetu Bwana.
Tunarekonete matendo yako mazito, tunatafakari ukubwa wa matendo mazito, tunasema asante. Sifa, heshima, utukufu zikurudilie, kwa maana wewe ni Mungu unastahili Bwana.
Matendo ni makubwa ambayo umetenda Bwana, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo makubwa ndani ya maisha mwetu, ndani ya maisha mwetu.
Hakika wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu unastahili. Tunakushukuru Baba, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante.
Tumesema asante Bwana, tumesema asante Yesu, tumesema asante mkombozi wa maisha, asante wa milele, asante Bwana mabwana, asante mkombozi wa maisha, kwa neema ambayo umetenda, kwa neema ambayo umetenda Bwana, tunasema asante Masia, asante Bwana mabwana, asante mkombozi wa maisha, asante Bwana mabwana, asante Yesu Kristo aliye hai, asante mwokozi wa maisha, asante wa milele Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Pokea sifa, heshima ni zako. Asante kwa uhai, asante kwa uzima tena, asante kwa ulingo, asante kwa ulinzi. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunasema asante Baba, tunasema asante Yesu. Sifa zikurudilie, pokea utukufu na stahili mjina la Yesu.
Basi ni muda wa kutafakari kile ambacho tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni muda wa kumwambia Yesu aturehemu, atutakase, atusamehe kwa dhambi zote zile ambazo tumefanya. Tumefanya vitu vingi ambavyo vimpi Mungu utukufu. Tumetenda mambo mengi ambayo ampi Mungu utukufu. Tumwambie damu ya Yesu Kristo iweze kututakasa ndani ya asubuhi ya leo. Twende sote na mambo ya kuomba toba, tuombe, tuombe, omba, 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 omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakuja Bwana na majuto yetu Baba.
Unapokuwa katika eneo hili, ni eneo ambalo unatakiwa utafakari matendo mazito ambayo umefanya ndani ya machoni ya watu, ndani ya maisha yako ya kiroho kama vile kimwili, kwa kila ambacho umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Sisi ni wanadamu, ni mengi tunakwenda kuyafanya, tunaenda kinyume na mapenzi yako Mungu, tunaongea kama tunapitiliza Bwana, hasira, fitina, chuki, mamangetani, kiburi, mawazo mabaya Baba, tunafanya mambo kabisa hayastahili.
Mwelezee Mungu akusamehe, mwelezee Mungu akutakase, mwelezee Mungu akuoshe. Baba wa milele uliye hai Bwana, nakuja kwako Yesu Kristo ndani ya asubuhi ya leo, kuja kukiri kwa kila ambacho nimechofanya ndani ya dhamiri, kuja kukiri kwa kila ambacho nimeenda kinyume na mapenzi yako Bwana.
Ndio maana muda huu tumejielewa, tumejitambua kwamba sisi ni wakosefu, tunafanya vitu vingi, midomo yetu inaongea mambo mengi, mawazo yanawaza mengi, dhamiri zinazunguka huko na kule.
Naomba unisamehe Mwokozi wa maisha, naomba unitakase wa milele, naomba unirehemu Bwana mabwana.
Baba tusamehe, tutakasiwe na damu yako Baba.
Nimefanya vitu vingi ambavyo vikupa utukufu Bwana, naomba unitakase wa milele, naomba unioshe Bwana mabwana, naomba unisamehe Mwokozi wa maisha, naomba unitakase wa milele, unioshe Bwana mabwana, unisamehe Mwokozi wa maisha.
Baba, tunapofanya dhambi, tunapoenda kinyume na mapenzi yako Baba, huwa tunadharau kazi ya Golgotha, kazi ya msalaba, kazi ya ukombozi.
Takasa huduma Bwana, takasa huduma Masia, takasa huduma milele, takasa huduma Bwana mabwana.
Baba, asubuhi ya leo tunajielewa, tunajijua Baba, tumefanya mengi ambayo hayastahili. Ndio maana Mungu tunahitaji damu yako ushuke, utusafishe, uturubie Bwana.
Yesu Kristo uliye hai Bwana, naomba msamaha wa dhati Bwana mabwana, naomba unisamehe wa dhati Bwana mabwana, naomba unitakase Bwana, naomba unitakase Mwokozi wa maisha, takasa wale wote ambao wameparasika katika jina lako Yesu, tusamehe Bwana.
Takasa eneo hili, takasa ibada hili, takasa prosesi zote, damu yako Bwana itusafishe. Takasa Bwana watoto, Takasa familia zetu, takasa wazazi wetu, Baba, wa ndugu zetu, damu yako wafanye upya.
Yesu tuoshe Bwana mabwana. Yesu tusamehe Yesu Kristo. Mambo mengi ambayo tumetenda, vitu vingi ambavyo tumefanya Bwana, tunaomba msamaha wa dhati Bwana.
Tuhurumie Baba, tunafanya mambo mengi Baba, tunafikiria mengi, masikio yanasikia mengi, macho yanaona dhambi Bwana, mikono inagusa dhambi, miguu inatembelea dhambi.
Utusamehe Mwokozi wa maisha, uturehemu Bwana mabwana, utusamehe Mwokozi wa maisha. Ututakase wa milele Bwana, kwa kila ambacho tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, uturehemu Bwana mabwana, utusamehe mkombozi wa maisha, uturehemu Bwana mabwana, tumeingia kinyume na mapenzi yako ndani ya siku ya leo Bwana, utusamehe Bwana mabwana, utusamehe Baba, utusamehe Mwokozi wa maisha, uturehemu Bwana, utusamehe Yesu Kristo aliye hai Bwana, utusamehe Mwokozi wa maisha, uturehemu Bwana mabwana, utusamehe Mwokozi wa maisha, uturehemu Masia, uturehemu Bwana, uturehemu Mkombozi, uturehemu Bwana mabwana, utusamehe Yesu Kristo aliye hai Bwana, utuoshe Mwokozi wa maisha, unirehemu Bwana, unirehemu Masia, unirehemu Mwokozi wa maisha, utusamehe Mwokozi aliye hai Bwana, ututakase Bwana, utuoshe mkombozi wa maisha.
Baba, tunahitaji utusamehe Baba, utukubali asubuhi ya leo, utukubali muda kama nao, tuhurumie Baba kwa yote, utusafishe kwa yote, utuoshe, tusamehe Yesu. Tunaenda kinyume na mapenzi yako Baba, tunahitaji uturehemu Bwana, tusamehe Yesu, tusafishe Bwana, takasa maisha yangu ya mwili pia na ya roho, nihurumie, samehe mawazo yangu, akili za mawazo potofu. Mungu, nahitaji damu yako, nahitaji damu yako Baba, pate kutufanya upya. Damu yako Yesu itukubali asubuhi ya leo, damu yako itakase mahali hapa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante wa milele. Amen.
Amen.
Bado tuko katika msimu wa maombi, tupate kaumbo kafupi kakutuingiza katika kipindi cha kualika uwepo wa Roho Takatifu. Baraka, baraka, baraka. Leo twende ndani ya maombi, omba, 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 omba.
Baba, katika Kristo tunakwenda kualika uwezo,
Baba wa milele uliye hai, ulituweka katika muhuri, uliotuzingira toka tungali wetu Bwana.
kualika esprit ya kimbingu ikaweza watosha Baba apate kushuka na
Tunaomba uwepo wako ndani ya ibada letu la leo Bwana.
kutawala Bwana.
Tunaomba mazingira yako utawale Bwana, dirisha la mbingu Bwana, katika uwepo wako Bwana wa Bwana, utawale Masia, utawale wa milele, utawale maisha yetu ya kiroho kama vile kimwili Bwana, katika uwepo wako Bwana, utawale Masia, utawale wa milele, utupatanishe na mbingu Bwana.
Tawala mahali hapa, tawala kila nafsi ambayo imekuja mahali hapa Baba. Tunahitaji kila uwezo ambao umeuweka. Tunaalika jeshi la mbingu pate kushuka na kutuongoza, pate kushuka na tunahitaji kuongozwa na uwepo, tunahitaji jeshi la mbingu pate kushuka Bwana na kutusimamia.
Hatutaweza chochote kile bila uwepo wako Bwana. Utawale Masia, utawale wa milele, utawale Bwana mabwana, utawale mkombozi wa maisha.
Tunahitaji esprit ya mbingu tawala Baba ibada la leo, tawala kuta, tawala kila nafsi mahali hapa, tawala kila mmoja aliye.
Presence yako Bwana, presence yako Masia.